Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media? Karibu sana mwanafamilia, ni kusanue makubwa kabisa ambayo yamejiri katika wigo wa habari na burudani. Niko hapa official Rose D kama kawaida. Tunagether here kuna channel yetu ya Bio Media ili tuhabarike. Niko na story ambayo Mange amempongeza Hamisa Mobetto baada ya Diamond kumkataa Dylan. Atoboa siri mama Diamond ndo chanzo. Haya. Ni story ambako katika kile kinachoonekana kuwa hatua ya maamuzi ya mwanamke mwenye nguvu na msimamo, mwanamitindo maarufu na mfanyabiashara Hamisa Mobetto ameweza kuibua gumzo mitandaoni baada ya kubadilisha jina la mtoto wake aliyemzaa na msanii nyota wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz. Awali mtoto huyo alikuwa akijulikana kama jina la Dylan Nasib, lakini sasa Hamisa Mobetto ameamua kumuita rasmi Dylan Mobetto, akiondoa kabisa jina la familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kufuatia sakata la msanii huyo kumkana hadharani kwamba si baba wa mtoto huyo. Uamuzi wa Hamisa unakuja miezi kadhaa baada ya Diamond Platnumz kupitia mahojiano mbalimbali na mitandao ya kijamii kuonyesha shaka juu ya uhusiano wake wa damu kabisa na mtoto huyo. Kauli hizo zilimuumiza sana mwanadada Hamisa ambaye amekuwa akilea mtoto huyo tangu kuzaliwa kwake bila msaada wowote wa kifamilia kutoka upande wa bwana mkubwa Diamond. Hali hiyo ilimlazimu basi kuchukua hatua ya kuishi kama mama wa pekee, akilea mtoto wake kwa nguvu zake mwenyewe bila kumtegemea msanii huyo kwa chochote kile. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisa alieleza kuwa ameamua kumwita mwanae Dylan Mobetto kwa sababu ndilo jina la familia ambalo linamtambua na kumthamini mtoto huyo. Aliweza kuandika mwanadada Hamisa, sitaki mwanangu akuwe akihusishwa na jina la mtu ambaye hamtambui wala hataki kumjua. Kama mama nitakuwa upande wake mpaka mwisho. Kauli hii iliungwa mkono na maelfu ya mashabiki wake wakimpongeza kwa ujasiri lakini pia uzalendo wa mama kwa mtoto wake. Wakati hayo yanaendelea, baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye alijitokeza na kutoa kauli nzito kuhusu sakata hilo. Hapa tunamzungumzia Mzee Abdul Juma ambaye kwa muda mrefu amekuwa katika uhusiano wa baridi na mwanaye Diamond. Alisema kwa masikitiko kuwa hata Diamond mwenyewe aliwahi kumkana kuwa sio baba yake wa damu, kauli iliyomsikitisha, lakini akasema hana kinyongo naye. Lakini mzee huyo aliongeza kuwa mama yake Diamond alimwambia msanii huyo ukweli kuhusu asili yake, jambo ambalo lilimfanya kuacha kuwasiliana kabisa na baba yake kwa muda mrefu. Mzee Abdul alisema, mimi sina kipingamizi na Diamond, ni mtoto wangu, kama hakubali ni sawa tu, ila damu haifutiki, na kama naye anamkana mtoto wake anapaswa kufahamu maumivu ya kukataliwa, kwani mimi pia nilisha kutana nayo kutoka kwake. Kwa ujumla, tukio hili linaibua mjadala mpana sana kuhusu majukumu ya wazazi, haki ya mtoto kujua asili yake na athari za maneno ya wazazi kwa maisha ya watoto. Hamisa Mobetto ameonyesha mfano wa mwanamke anayesimama kwa ajili ya mwanaye, huku jamii ikiendelea kumtazama Diamond kama msanii mwenye mafanikio makubwa lakini mwenye changamoto katika maisha na familia. So baada ya mwanamitindo Hamisa Mobetto kuamua kuwa single mother kwa mtoto wake Dylan mpaka kufikia hatua ya kubadilisha jina na kumuita mtoto wake jina lingine ambalo ni la familia yake. Dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange ambaye pia ni rafiki yake mkubwa kabisa mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kumpongeza Hamisa na kutoboa siri kwa kuandika haya kupitia Mange Kimambi hapo. Mange anaandika hivi: kiukweli nampongeza sana Hamisa Mobetto kwa uamuzi aliofanya kumlea mwanae yeye mwenyewe, na ni wanawake wachache sana wenye moyo kama Hamisa. Ni mpambanaji, sio mwanamke wa kutegemea mwanaume, na ndio maana siku zote anafanikiwa. Ukweli ni kwamba sababu ya Diamond kumkataa Dylan ni mama yake. Hapa tunamzungumzia Mama Dangote. Yeye ndo chachu ya mwanae Diamond kumkataa Dylan kwa vile alikuwa hampendi Hamisa Mobetto kama alivyokuwa hampendi King'ang'a. Sijui kwa nini Mama Diamond huwa hapendi sana mwanae kuona ama kuoa mwanamke wa Tanzania. Hata Wema pia alikuwa hampendi kivile, hivyo alikuwa anamuita muuni. Kwa hiyo Mama Diamond bwana ndo chanzo cha haya yote, na kama tunavyojua Diamond kwa mama yake humwambii kitu chochote, anamsikiliza sana mama yake kwa kila kitu. But anyway, hongera sana shoga yangu Hamisa Mobetto, pambana na mwanao. Katika kumpongeza Hamisa, mwanadada Mange alimaliza kwa kuandika hivyo kwenye Mange Kimambi hapo juu ya uamuzi wa mwanadada Hamisa Mobetto kuhusu mwanae Dylan.
Nini maoni yako pengine juu ya hili, mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Unadhani Hamisa alichukua uamuzi sahihi kubadilisha jina la mwanae mara tu baada ya Diamond kumkataa hadharani, au nini cha kumwambia Hamisa Mobetto? Hem, niambie katika section comment nione maoni yako ni yapi katika la Dylan na mama yake Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Nitakuwa napitia ujumbe wako, so endelea kudrop kwa uzuri kabisa. Official Rose D on the microphone. Uwe na wakati mwema.